Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema. Huyu ni mmoja wa jumbe katika kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia hushauri masuala mbalimbali kuhusu chama hicho cha Chadema, lakini pia anakuwa kama ni mwanaharakati wa kutokea hapa nchini Tanzania. Mara kadhaa amekuwa akikosoa serikali ya Tanzania katika masuala ya haki na demokrasia kwa ujumla. Nataka nisome kile ambacho GODBLESS Lema ameandika kuhusiana na kuwepo kwa sheria ili kuzuia matumizi ya AI hususan kukandamiza haki kwa wapinzani. Sasa hivi kupitia AI kumekuwa na kutengenezwa kwa video za watu ambazo zinaweza kusababisha mtu akakosa haki yake ya kimsingi kwenye sheria, kwa sababu kupitia AI unaweza ukatengeneza video feki ambazo zinaweza zikatumika kama ushahidi. Nataka nisome kile ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter kuhusiana na kuundwa kwa sheria ambayo inazibana au inabana makampuni ya AI duniani, kwa sababu kupitia AI kumekuwa na uvunjifu wa sheria nyingi sana. Nasoma kile ambacho ameandika GODBLESS Lema. Denmark imepitisha sheria, kila raia ana umiliki kamili wa sauti, sura na mwili wake. AI haiwezi kutumika utambulisho wa mtu bila idhini yake. Tanzania lazima isichelewe, dunia inaingia zama za hatari. Deep fake inaweza kutengeneza video ya mtu akisema au kufanya kitu ambacho hakijawahi kutokea. Katika mikono ya madikteta na maadui wa kidemokrasia, teknolojia hii itageuzwa kuwa silaha ya kuunda ushahidi wa uongo, kuharibu maisha ya upinzani, wanaharakati wa haki za binadamu na waandishi wale bora wa habari. Sheria ya kudhibiti matumizi ya AI lazima iwe haraka. Usalama wa raia, uhuru wa kisiasa na heshima ya binadamu haviwezi kuwa jambo la kusubiri hadi tukumbwe na janga. Tanzania inaweza kuanza, kwani sura na sauti ya binadamu si mali ya mashine, ni haki ya msingi ya kila mtu. Naogopa sana madikteta wakianza kutengeneza kesi za uongo kwa kutumia AI, watu wengi sana watateswa na kuumizwa bila hata kuuawa bila hatia. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter kuhusu kuwepo kwa sheria ambayo inabana matumizi ya AI hapa nchini. Jina langu Diwa KTV, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza kushusha comment yako katika sehemu ya comment section, tuone mtazamo gani unazungumzia nini kuhusu sheria au pendekezo la GODBLESS Lema kutungwa kwa sheria kubana matumizi ya AI. Jina langu Diwa KTV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.